Zetu walita kwanza, sisi tumetangulia kipindi cha pili. Lakini najua mimi nimezaliwa Tanzania, mpira wa Tanzania naujua. Mpira unachezwa ndani, mpira unachezwa nje. Na kazi kubwa sana kuangalia watu wanavamia kwenye kambi zetu, kwenye timu zetu. Kutaka kuharibu, kuwadanganya watoto. Hawa watoto bado wadogo mnawasaidia. Lakini sasa hivi wanacheza mpira wa kusindikizwa na watu, ndio maana unakuta matatizo tunayapata yale. Sasa wengine hawajui, lakini mimi nazungumza kwamba matatizo yapo. Timu mliona kipindi cha kwanza ilifanya vibaya, lakini si kwa kutaka wenyewe kucheza. Nimetoka half time niongea maneno machache tu, nimebadilisha timu, wale wamekuja kucheza mpira. Kwa hiyo nataka muelimishe watu, wachezaji kucheza mpira ni kazi yao. Wawafurahishe wanachama wao, wawafurahishe wapenzi wao. Sasa wakitumiwa na watu wengine kuja kuvuruga, hilo ni tatizo. Sasa kuna vitu mtavisikia baada ya wiki moja, wiki mbili. Mimi kila mwenye matatizo natoa. Kila mwenye matatizo natoa. Najua mwisho nitapata timu safi, lakini nashukuru matokeo na waheshimu Yanga wamecheza mpira mzuri kipindi cha kwanza na mimi nimecheza mpira mzuri kipindi cha pili. Kwa hayo ndio
Swali kwa coach. Yes.
Labda coach, umesema kipindi cha kwanza uliona timu ilikuwa na matatizo kiasi gani, labda
hawachezi kama inavyopaswa kucheza. Mimi nafahamu uwezo wa mchezaji.
nini ilikuwa tatizo?
Basi tu kuna wengine hawataki kucheza. Unaona kwamba yapo matatizo ndani, yapo matatizo nje.
Ina maana kuna mvutano kati ya wachezaji na uongozi.
Sasa yako matatizo sijui sasa na nani, lakini yako matatizo. Kwa nini mtu hataki kufanya kazi?
Pengine unamzungumzia Abdul Halimu Humudi ambaye katika michezo kadhaa ameonekana amekuwa na kwaya, hata mchezo wa leo pia katika nafasi ya kiungo mpaka alifanya mabadiliko.
Swali, swali.
Ya, anakwaya sasa. Unajua kuna watu wanamtaka Umudi. Unajua timu za watu wanapiga kelele, lakini mimi najua uwezo wa Umudi. Kuna wakati unafikia mahali unakwama. Na nimempa nafasi makusudi tu, wala sitati na si tatizo yeye peke yake. Ule mpira kipindi cha kwanza kuna watu waliokwenda kucheza pale sivyo inavyopaswa kucheza.
Twende.
Kocha, unaonaje kama ulaiti ungeweka wazi, kwa sababu tayari umeshazungumza kwamba kuna watu, usizunguke mbuyu, nenda straight forward.
Nitafuta, utanitafuta wakati mimi nitakwambia. Hapa nazungumza mpira.
Lakini wote ni waandishi,
Nazungumza ya mpira hapa.
Let's respect what coach is saying.
Nazungumza ya mpira hapa. Alafu mengine sasa utanitafuta utaniuliza Kibadeni ulisema 1 2 3 una maana gani? Nitakwambia.
Kuna swali lingine kwa coach?
Na pengine kocha, sare ya goli 3-3 umeridhishwa nayo ama haikuwa lengo lako katika mchezo wa leo?
Narudia tena, ilikuwa nishinde mimi zaidi ya goli hizo tatu. Lakini kipindi cha kwanza watu wamewaachia, wamepata goli tatu. Wamewaachia, mimi nasema timu imewaachia, wale wamefunga goli tatu. Si timu ya kutufunga Yanga sisi goli tatu namna ile. Lakini waliwaachia. Na nikarudi half time nikamwambia okay, mimi nataka kuachia tu basi zinatosha. Mimi niwaambia hivyo zinatosha, msiwape nyingi, hizo zinawatosha. Na kweli zimewatosha, tumerudisha goli tatu. Wala sijafanya kazi nyingine. Nimwambia tatu nilizowapa wachezaji zinawatosha kwa kutufunga sisi. Lakini nyinyi kachezeni mpira.
Ndio maana kocha labda ukaamua kuwatoa wale waliowaachia.
Sasa watajichuja wenyewe moja baada ya
Ndio maana yake.
Attention, attention.
watajichuja wenyewe.
Nafikiri tumemaliza kwa coach.